Mtazamaji wa Boxing Safari popote ulipo unapotutazama, ni siku nyingine tumekutana. Kama ilivyo ada, lengo letu tu ni kukujuza kuhusiana na vitu vyote ama mambo yote yanayohusu mchezo wa boxer. Na leo tupo katika hoteli ya Kebis Hotel iliyoko jijini Dar es Salaam. Mkutano wa waandishi wa habari umemalizika na utambulishaji wa pambano kubwa kabisa la usiku wa mabingwa ambalo linaenda kufanyika tarehe 26 mwezi huu Disemba 2023 pale Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam umekamilika. Pembeni hapa nipo na mmoja wa mabondia ambao ni mabondia ama ni bondia wa kike ambaye ataenda kuzichapa kwenye pambano hilo. Kwanza pambano hili ama umelipokeaje?
Kwa majina naitwa Jesca Athman Mfinanga, ni bondia wa kike, bondia mzuri. Wanaonijua wananijua, japo nina muda mrefu sijaonekana kwenye ringi. Nadhani nilipopata hili pambano nilifurahi sana. Nikasema nashukuru Mungu, namshukuru pia Meja kwa kupata hii nafasi, kwa sababu pia sijaonekana muda mrefu ulingoni, na mashabiki zangu wananiuliza kila siku, nimechoka kusumbuliwa, utaonekana lini, utaonekana lini, lakini Mungu amejibu kilio changu. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana kwangu mimi kupata hili pambano, namshukuru Mungu sana.
Umesema ulikuwa hujaonekana muda mrefu. Pengine ulikuwa unafanya nini? Je, ulikuwa unaendelea na mazoezi au ulikuwa unafanya shughuli nyingine? Na huhofii kuwa hujapanda ulingoni muda mrefu, unaenda kukutana na bondia Sarah Alex, miongoni mwa mabondia ambao anafanya vizuri, bila shaka kwenye pambano lililopita amefanya vizuri. Kwenye hilo umejipangaje?
Mimi sijaonekana muda mrefu haimaanishi kwamba nilikuwa sifanyi mazoezi. Nilikuwa nafanya mazoezi na kuna mechi ambazo nimecheza kama mbili nyuma hivi, lakini hazikuwa kama hivi wanasema live. Unajua mashabiki wengi wanaamini kwamba ili wamjue mtu ni lazima aonekane live. Sasa nafikiri mechi yangu ya mwisho nilicheza ambaye aliandaa kocha wangu huyu Promoter Abduli. Kwa hiyo nilicheza hapo Azura mwezi wa 8, sio mbali sana. Lakini tangu hapo niliendelea kufanya mazoezi na naamini niko fiti, ndio maana nimelipokea kwa mikono miwili, kwa sababu mpaka bondia anakubali kusaini ina maana anajiamini. Siwezi kufanya kazi mbovu. Mimi najiamini ni bondia mzuri, nimeshaenda Dubai, nimepigana na mtu mbabe zaidi ya hao wanaofikiria. Nimeshampiga mbabe hapa Tanzania Lulu Kayage. Kwa hiyo siogope wala sihofi chochote. Kazi zangu mimi mwenyewe nazijua, alafu najiamini, na kila ninapopanda ulingoni mimi nabadilika. Kila ninapopata mechi huwa sichezi vile ninavyocheza nyuma, kwa sababu na watu wengi wanakariri kwamba huyu anacheza hivi, huyu anacheza hivi. Lakini mimi nataka nibadilishe mchezo. Sitocheza kama vile nilivyokuwa nacheza, ila ajipange, kwa sababu nimejiandaa vizuri na nimefurahi sana kukutana naye, kwa sababu ni bondia mzuri na mimi ni mzuri zaidi yake, naamini tutapeana challenge.
Hamna Watanzania ama mashabiki zako wategemea ushindi katika raundi ya ngapi?
Kwa kufikiria nadhani sijui, lakini kila kitu kitaonekana ulingoni. Cha msingi ni mazoezi yangu mimi, kwa sababu muda bado. Kwa lolote, yani wajipange kwa lolote, lolote linaweza likatokea pale, lakini ushindi ni wa kwangu mimi.
Sasa una lipi la kuambia mashabiki zako hasa wakina mama kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa hilo la usiku wa mabingwa, pambano la funga mwaka, una lipi la kuambia?
Nawakaribisha sana wanawake wote, wamama wote waje kutusapoti sisi watoto wa kike ambao tutaenda kushiriki siku ya Boxing Day ambayo ni tarehe 26. Nawakaribisha waje kwa wingi, waje waone kitu gani ambacho sisi watoto wa kike tunafanya, na wazidi kutusapoti ili sisi tuwe tuna moyo wa kuendelea kufanya mazoezi na kwenda kushinda zaidi.
Shukran sana. Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Jesca Mfinanga ambaye ni miongoni mwa bondia ambao ataenda kupanda ulingoni kwenye pambano kubwa kabisa la usiku wa mabingwa Boxing on Boxing Day, pambano la funga mwaka, miongoni mwa mapambano makubwa ambayo siku zote anahitimisha mwaka kupitia kwenye upande wa boxing. Mimi naitwa Hamadi Kombo, endelea kufuatilia Boxing Safari kutokea hapa jijini Dar es Salaam.